Tunaenda kucheza ligi ya wilaya, ligi daraja la nne, ligi iliyo ya kisheria kabisa. Katika wilaya yetu ya Kaliua kama unavyojua inazo timu nyingi, lakini kutokana na changamoto mbalimbali safari hii tumeweza kupata timu 9 ambazo zinaweza kushiriki mashindano haya ya ligi daraja la nne. Tuna timu Ushokora FC, Stendi Gagara, Chuo cha Maendeleo, Fahari shule ya msingi ile, Wabishi wa Site, Mwangaza FC, Morning Star, Red Star na Mwangaza FC. Hizo ni timu ambazo zinaenda kushiriki mashindano haya ya ligi daraja la 4 ngazi ya wilaya. Katika mashindano haya tumekusudia kupanga katika makundi mawili, yani kundi A na kundi B. Katika kundi A tutakuwa na timu zifuatazo. Tutakuwa na Ushokora FC, Stendi Gagara, tutakuwa na Wabishi wa Site, Red Star, lakini pia tutakuwa kwenye kundi B atakuwepo Mwangaza FC, Morning Star, Chuo cha Maendeleo, Fahari FC na Kaliua United.
Habari za saizi katibu. Niko ofisini hapa, tumemaliza kikao, kweli. Na wajumbe wako watano.
Hizi timu zote ndio zinaenda kumenyana hapo ili kumpata bingwa wa wilaya ambaye ataenda kushiriki mashindano ya mkoa.
Wajumbe watano
Tunaenda kuanza tarehe 23 mwezi wa 9. Timu ambazo zitaanza katika mashindano haya siku hiyo za ufunguzi itakuwa ni Ushokora FC na Stendi ya Igagara.
Yaani tumetoa ushauri kutoka kutumia sheria. Na waliokuja hapa wajumbe tuko watano.
Sisi kama chama cha mpira tumejipanga vizuri kuhakikisha vitu vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kufanikisha mashindano haya vinakuwepo.
Kuna mwenyekiti Ataruhusiwa, Gaba na Hussein.
Kuhakikisha tuna mipira ya kutosha, tutakuwa na nyavu za kutosha. Lakini kabla ya mashindano haya leo tumefanya kikao na viongozi wa timu hizo ambazo zinaenda kushiriki mashindano haya. Sisi kama chama cha mpira tunaenda kutekeleza yale ambao wametuagiza. Sasa wadau ni hao vilabu pamoja na hivyo chama cha waamuzi, chama cha makocha, hao ni wadau wa chama cha mpira wilaya. Kwa hiyo tumewashirikisha wote kwa pamoja na tumepata mawazo yao, tumejipanga vizuri kama wilaya, tunaenda kucheza ligi yenye ushindani.